Namshukuru Mungu amenipa neema ya kusimama kusema na watu wa nyumbani siku ya leo. Na ujumbe ambao Mungu ameona tusemezane siku ya leo, na huo ujumbe sijui mchungaji alijua akaanza kuusema sema, unaitwa neema ya uwezesho. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wanaita enabling grace. Neema ya uwezesho ni uwezo wa kimungu umwezeshao mwamini kufanya ambayo kwa kawaida au kwa akili za kawaida asingeweza kufanya. Najua neno neema sio neno geni. Tunajua tumeokolewa kwa neema, tunajua kuna neema ya kibali, tunajua tumepata neema ya wokovu. Mungu anatupitisha kwenye mambo mengi ni kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii neema ya uwezesho ambayo tutaenda kuangalia leo kwa kifupi, na tutaanza kwa kusoma kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Matendo 3:1-10, neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za hawa mitume wawili Petro na Yohana. Wakati nasoma hiki kitabu unaweza ukashangaa sasa inahusianaje na neema uwezesho. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mitume pamoja na wanafunzi wa Yesu hapo mwanzo walikuwa ni watu wa kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia, wengi walikuwa ni wavuvi, wengine hawana kazi zinazoeleweka, wengine ni wakusanya kodi, lakini ile kutembea na Yesu walipata neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mafundisho na namna ya utendaji wa Yesu walipata kitu, na hicho kitu tunaita neema ya uwezesho. Neema ambayo hakuna mtu aliweza kumuinua yule kiwete aliyokuwa kiwete kuanzia kuzaliwa kwake, aliyokuwa anakaa hekaluni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kiwete, yani kama hapa kanisani, amen, akae hapo nje anaomba sadaka. Haleluya. Amekaa kwa miaka mingi na yeye hakuwaza uponyaji, alikuwa anawaza kuomba pesa na dhahabu. Lakini Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, ila nitakupatia nilicho nacho. Na kile asingeweza kukitoa pasipokuwa na neema ya uwezesho. Haleluya. Mungu Yesu Kristo aliwaachia uweza, haleluya, ambao uliwawezesha kutenda miujiza, na muujiza mojawapo ulikuwa ni huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kanisa la leo, yawezekana unaweza ukashangaa kwamba ina maana hiyo neema haipo. Watu wanatenda mambo mengi makubwa. Haleluya. Mchungaji amesema kati ya mambo mwaka huu anatamani yafanyike ni kuleta watu kwa Mungu. Na watu wataweza kufikiria nitawezaje kwenda kumhubiri mtu fulani, lakini wakati mwingine ni maisha yako na ule uwezo wa kimungu ulio juu yako, unaweza ukamvuta tu mtu. Hamjawahi kuona kuna mtu anakuja kanisani Kwa sababu tu ya jirani yake anavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba anaishi maisha tofauti sana na wengine, lakini kuna uwezo wa kimungu. Yawezekana hatatumia hata nguvu, lakini yule mtu ataona kuna nguvu, kuna kitu cha tofauti, na siku atasema nitaenda nyumbani mwa Mungu. Sio lazima tuokoe viwete. Haleluya. Na hawa nimeamua kutumia mfano wa mitume wawili kwa sababu walikuwa ni watu wa kawaida sana, waliokuwa wakiishi maisha ya kawaida. Huku hatuna wavuvi, lakini kule nakotoka kuna wavuvi wengi. Haleluya. Ninaona namna maisha ya wavuvi walivyo. Haleluya. Ni watu wa kawaida mno, lakini baada ya kumjua Mungu, baada ya kutembea na Yesu, walipata nguvu ambayo iliwasaidia kutenda miujiza. Sitakaa sana hapo kwa sababu kuna maeneo nataka tuiongelee, kwa sababu leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka. Neema uwezesho inatuwezesha kufanya kazi pamoja na watu wenye utayari na ushiriki juu ya jambo fulani. Hatuwezi kutarajia mabadiliko yoyote tusipokuwa na utayari na ushiriki. Yaani kama tutasema mwaka huu tunaleta watu kwa Mungu, mwaka huu tunataka kuwa na nidhamu ya kiroho, bila kuonyesha ushirikiano, bila kuonyesha utayari, tutakuwa vile vile hata miaka 20 ipite. Usipokuwa na utayari wa kufanya mabadiliko, usipoamua kutoka moyoni mwako, mahubiri mara ngapi yanahubiriwa kuhusu kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia kubadilika, lakini watu hawabadiliki. Sio kwamba huyo Roho Mtakatifu hayupo, yupo, lakini watu hawana utayari. Sasa tunaenda kuona neema ya uwezesho kwenye malengo yetu. Ni mwanzo wa mwaka, naamini kila mtu ana malengo yake, na ile siku ya mwaka mpya tuliombea malengo yetu, lakini pia kama kanisa tuna malengo ya kanisa. Na kwenye malengo binafsi au malengo ya kanisa, mimi nitaongelea jumla, lakini ningependa kuongea na mtu mmoja mmoja kwamba katika malengo yako, aidha ni malengo binafsi kwa ujumla tu, kwamba mimi nataka mwaka huu niachane na kiburi, iwe ni malengo binafsi, malengo ya kiuchumi, malengo ya kiafya, aidha ni malengo ya mahusiano, malengo ya kiroho au malengo ya kazi yako, ni career au professional, basi Mungu akapate kutusaidia tuwe na hii neema ya uwezesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ningekuwa nimegundua mapema au ningekuwa nimepata ujuzi mapema, yawezekana maisha yangu yangebadilika muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu kinatokea kwa sababu. Mchungaji akisema tuombee malengo, huwa tunaombea tu ile kwa jumla, Bwana saidia malengo yangu. Lakini amini usiamini, kuna mtu mpaka leo hajui mwaka huu anafanya nini, anataka afanikishe jambo gani, aidha kiroho, kimwili, kwenye uchumi au kwenye mambo yoyote ile. Hakosekani mtu ambaye hajui chochote anafanya mwaka huu. Yesu asifiwe. Tunaombea kwa jumla. Mchungaji anasimama anasema tusimame tuombee malengo wa mwaka huu. Tena afadhali hata kanisa lina utaratibu kwamba malengo yanaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawasemi tu, lakini anaandikwa na wanajua mwaka huu tunatekeleza 1 2 3, mpaka mwezi fulani tunatekeleza 1 2 3. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Yapo malengo mengi, na kwenye malengo yako inaweza isifanye kazi kwa kila mtu, lakini kwa asilimia kubwa ukiwa specific, ukiapa umaalum malengo yako, amini usiamini utafanikiwa. Na je, Mungu atajuaje kwamba unatamani kufanikisha jambo fulani? Ni wewe useme kwamba mwaka huu nataka kukua kiroho kwenye habari ya kiroho. Haleluya. Mwaka huu nataka niongeze kipato kwenye habari za kifedha. Mwaka huu nataka niwe na afya njema, nitakula vizuri, nitafanya mazoezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye malengo yako ambayo umeyapanga mwaka huu, jambo la kwanza ambalo napenda kushauri mtu wa Mungu, yape umaalum au kuwa specific kwamba mwaka huu ninataka nisome masters, Mwaka huu ninataka kununua gari. Sio unakuwa msindikizaji. Watu wanauza nyanya na wewe upo nyuma. Watu wanauza nguo na wewe upo nyuma. Unamchanganya hata huyo Roho Mtakatifu na Mungu. Wakati anataka kukubariki, wewe umeshabadilisha biashara, wewe umeshabadilisha mpango wako. Wakati anataka kufungua milango ya masomo yako, wewe umeshagairi kusoma kwa sababu kuna mtu fulani amesema msisome.